Usiogope. Kwa majina naitwa Esther Gabriel Mwamwasi, ni mzaliwa wa Mbeya, kwa sasa naishi Dar es Salaam.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi mtume, katika familia yetu tumezaliwa watoto wanne kwenye tumbo la mama, na mimi ni mtoto wa mwisho. Katika watoto wote wanne hakuna hata mmoja ambaye amebahatika kuoa wala kuolewa.
Aha.
Mimi nilipata ujumbe kutoka kwa dadangu mtoto wa mama mkubwa, akanambia wakati niko Mbeya, akanambia Esther, andika maombi 12 nitumie kwenye simu, afu mengine andika kwenye karatasi baki nayo.
Aha.
Nikaandika nikamtumia ombi langu kubwa. Niliandika kwa wakati huo nilikuwa nimetamani sana kuolewa, naomba naomba, nafuatilia naomba, ila sio kwamba nafuatilia hii madhabahu, sikuwahi kufanikiwa.
Ah.
Lakini baada ya kuandika yale maombi nikakaa nikasahau, nikaandika tu naomba niolewe, naomba niolewe, maombi 1 hadi 12,
Ah, yote 12.
yote 12. Basi baada ya hapo nikakaa nikasahau, nikapata safari ya kuja Dar es Salaam kwa kakaangu. Ile nafika tu, kwanza mtume niliomba naomba niolewe, ila nilimpa masharti Mungu. Nimwambie hivi, naomba niolewe, nataka mwanaume mweupe.
Mweupe. Mweupe.
Yani mweupe.
Yaani wewe huku unataka weusi. Haya, tuendelee.
Nikasema nahitaji mwanaume mweupe mwenye elimu kunizidi, atakaye nipenda mpaka nisikie raha, sihitaji kuteseka tena.
Aha. Aha. Yes.
Kwa kweli mtume, nilipopata safari ya kuja huku Dar es Salaam, namshukuru Mungu, pale kwa kaka kuna kijana alikuwa anamlea.
Kwa kakako.
Kakaangu, binamu yangu, kaka binamu. Alivyokuwa anamlea yule kaka fulani hivi mweupe
Aha.
alikuwepo pale. Sasa nikawa nachukulia masiara, nishasahau kwamba niliwahi kuandika hayo maombi. Akaja akapropose Esther,
Analelewa hapo akapropose kwako. Aha. Akasema
akaja akanambia Esther, mimi nakupenda.
Esther.
Sasa mimi nishazoea vijana wanachezea tu mtume. Nikamwambia a, kutokana na mazingira tulikuwa tunalelewa pale nyumbani, kaka ni mkali kidogo, aruhusu vitu fulani. Kwa pale nyumbani kulikuwa hakuna kutoka zaidi ya Jumapili kwenda kanisani kurudi.
Aha.
Kwa tulikuwa tuna muda wa kukaa pamoja kujadili chochote. Mimi bahati mbaya nilikuwa nishapata mtoto kabla.
Huko nyuma.
Nilikuwa nishapata mtoto.
Aha.
Nikamwambia Frenki, unanipenda mimi? Unajua kama mimi nina mtoto? Nina mtoto mkubwa, saizi yuko form 4.
Mtoto wako.
Yeah. Akanambia mimi sijali hata angekuwa amemaliza chuo kabla yangu.
Aha.
Kwa sababu kipindi hicho anakuja kwangu yeye ndo yuko chuo. Nikamwambia ehe, sasa ngoja huyu nimpime. Nikamwambia haya, nenda kwa wazazi, mimi nakupa nafasi. Kakaangu si huyo hapa, wewe kwako unamwita baba. Nenda kwa wazazi kajitambulishe. Nikasema kwa ugumu hapa nyumbani huyu hawezi kutoboa. Kwanza nishasahau hayo maombi.
Aha.
Kweli mtume akaenda bila kuogopa. Bahati nzuri akapokelewa, nikaitwa kutoka, nimetoka dukani nikaitwa njoo mara moja nyumbani. Nimefika nyumbani nikaulizwa, wewe na Frenki mmeongea chochote? Nikaanza kujingatangata, huyu kweli amekuja?
Aha.
Nikamwambia we, tunaongea mengi, si ni kakaangu?
Aha.
Ambia tuzungumzie ukaka hapa. Unakubaliana we kuoana na Frenki? Maana hapa amekuja amesema nimepata mke wa kuoa.
Amepata hapo hapo nyumbani. Aha.
Nikamwambia ndio, ni kweli. Nakubaliana nalo. Akasema basi utamsubiri mwenzio amalize chuo mwanze prosesi za kupeleka posa.
Amalize chuo nani? Frank sasa.
Mtume akutaka kusubiri amalize chuo. Anapata nini ile? Mikopo ile ni nini? Anapata mkopo wa chuo ile, sio anahitaji.
Mkopo wa chuo.
Boom.
Boom.
Ananipa, peleka barua.
Kwa mkopo kwa boom ya shule.
Kwa mkopo wa boom.
Wewe haya mambo unawezaje? Hujajipata, hauna chochote, unakaa kwa wazazi, unanioaje? Akanambia wewe peleka. Mimi mwenyewe sikuamua kuoa saa hizi, sikutaka kuoa, sikuwa tayari, bado ni kijana mdogo, lakini nimepata msukumo, nataka nikuoe.
Umepata msukumo
Msukumo, nataka nikuoe. Nikamshangaa Mungu, nikasema sasa sifuatilii. Siku moja yeye mwenyewe akaja na mafuta.
ya upako.
Nilikuwa naumwa mguu ghafla tu, mguu uliteguka. Akaniletea mafuta. Nikaangalia aka kachupa kama ka baba Mwamposa. Akaniambia paka huu mguu wote. Kweli nikapaka ule mguu, kesho nikaamka mzima natembea vizuri tu.
Aha.
Basi tukaendelea. Huo ulikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana. Mwezi wa 10 na mwezi wa huo huo. Mwezi wa 4 nikatolewa mahali mtume.
Aha.
Yaani sijui hata alipataje pataje hela.
Mwezi wa 4 mwaka jana.
Mwaka jana kanitolea mahali mtume. Mwezi wa 9 tukaanza mafundisho ya ndoa. Mwezi wa 11 mtume nikafunga ndoa tarehe 29 tayari mtume.
Tayari. Ni wewe pale.
Yaani ni mimi tarehe 27 nilifanya send off, wazazi waliniaga.
Aha.
Tarehe 29 tukafunga ndoa.
Ah, mmependeza sana. Aha.
Amina.
Mkafunga ndoa.
Tukafunga ndoa mtume. Babangu alipoanza kupata hizi taarifa anamwambia mama, unajua katika katoto ambako sikuamini kama kanaweza kuniheshimisha hapa nyumbani ni Esther.
Sema upako huo. Nakwambia utaheshimisha familia yenu in Jesus name. Aha.
Baada ya hapo mtume tumeoana, tulivyooana na nong'ona kidogo. Mtume, mume wangu mimi tangu tumefunga ndoa Anglikana hajawahi kukanyaga tena mpaka sasa hivi tunakuja tu wote huku.
Mko hapa?
Yaani tunakuja wote Jumapili, muda mwingine na eti kwamba vile sitaki kuja, ananiambia hebu amka bwana twende, wakati dini iko hapa, lakini ameiacha dini anaungana na upako. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu mtume katika maombi yale ya vamia kambi za Washami, tunahangaika usiku na mume wangu. Yaani alikuwa hajapata kazi, amepata kazi kupitia kambi za Washami.
Kashapata kazi.
Yaani mtume, mume wangu mimi sijasoma, sina elimu yoyote, form 4 failure, lakini mume wangu mimi aliyekuja kwangu civil engineer, oil and gas, yani kazi zilikuwa zinamtafuta huku na huku.
Kazi. Hallelujah. Jirani we. Jirani. Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu. Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza. Amen. Woo! Ayaya. Umefurahi eh?
Nimefurahi sana mtume.
Yuko wapi sasa huyo mume wako?
Nimefurahi.
Yuko
Mume wangu leo ameenda kazini, kanituma tu nenda kanisani.
amesema nenda kashuhudie
Hajanituma hata kushuhudia. Nimefika tu hapa nikajisikia nitafute watu wa media.
kwamba
Hata ajui kama mi niko mbele hapa, lakini jamani mi napendwa. Jamani huyo kaka ananipenda.
anakupenda.
Ananipenda.
Nani mtenda miujiza?